Tunashukuru Mungu. Kwanza tunamshukuru Mungu, mchezo umeisha salama, kila kitu kimeenda nini, kimeenda salama. Na tunawashukuru watu wote sawa waliotusupport, wadau wote waliotusupport. Umeelewa bwana eh? Raia namba moja Mama Samia Suluhu Hassan ametusapoti sawa kwa kutuletea madaktari wake, umeelewa? Kwa kutuletea madaktari wake sawa, kwa kuja kutoa huduma za aina mbalimbali, kwa sababu hii ilianza tangu saa 2 watu wamepata vipimo vya afya kuelekea katika magonjwa nini, magonjwa ya moyo, umeelewa bwana, ambao madaktari bingwa walitoka katika nini, katika kituo cha nini cha Jakaya Kikwete Cardiac Heart, umeelewa bwana, ambacho kinapatikana Muhimbili. Kwa hiyo tunawashukuru wadau wote, tunamshukuru mkuu wetu wa wilaya, umeelewa bwana, wilaya ya Ilala ametupa sapoti kubwa katika kuelekea katika nini, katika hili jambo. Kwa hiyo hicho ndicho kinachofanya tunachoshukuru kikubwa. Tunahimiza tu amani na upendo sawa kwa mashabiki wote wa mpira Simba, Yanga na nini na Azam, yani tuendelee hivi hivi, umeelewa bwana, kwa sababu wote ni watu ambao tunafanya nini, tunashirikiana katika kutengeneza slogan sawa ya kutengeneza kwamba mpira si uadui, sawa, mpira si uadui. Na leo imeonekana kwamba mpira si uadui. Watu wa Simba na Yanga tumekuja, tumeshare, tumecheza mechi yetu, imeisha salama, ingawa mtani karudi kwenye kacha yake, hatuchezi. Baada ya dakika kubakia 4 washaona tushaloa goli 2-0, wakaona kabisa kwamba uwezo wa kurudisha sisi tena hatuna, ndo akaamua wavunje nini, wavunje mechi.
Ila hatuchezi imejirudia.
Imejirudia. Hii ndio nature yao, yaani ndio nature ya Yanga. Yanga anachohitaji yeye apate matokeo tu. Akishatanguliwa yeye kukosa matokeo tu tayari hatuchezi zinakuwa zinaendelea. Kwa hiyo leo amerudi kwenye nature yao ya hatuchezi.
Wanasema ni kama mlibebwa fulani hivi GBC.
Si nani?
Alikuwa upande wenu. Refa alikuwa upande wenu wanasema.
Magoli wamefungwa na Tobias la faulu, wamecheza faulu wao wenyewe. Tobias umjui? Tobias msaidizi wa Ahmed Ally, ni msemaji, umjui? Goli wamefungwa na Dr. Mo. Nani asiyemjua Dr. Mo? Wanakuambia kwamba sisi tumekuja na wachezaji mamluki. Kwa hiyo Dr. Mo ni mamluki. Kwa hiyo Dr. Mo amegeuka soa sasa. Ndio tafsiri yake. Amegeuka soa. Tobias amegeuka Neo Maema. Kwa hiyo mashabiki wa Simba tumeonyesha kwamba sisi ni watu wa mpira, sio watu wa nini? Wa bla bla. Sisi sio watu wa bla bla, sisi ni watu wa mpira. Sisi ni mashabiki bora, tunauelewa mpira na ndio maana hata vitendo vyetu unavyoviona leo tumewaonyesha. Nyinyi pigeni kelele na sini ya timu, lakini swala la ushabiki nyinyi hamtuwezi. Leo tumekuja tumwakomesha hapa, tumwatia chuma mbili safi. Matokeo yake wanamkataa ndugu yao Meja, wanasema kwamba Meja hawamtambui nani alomleta ndani ya Yanga.
Bwana, walikuwa na ugumu kiasi gani GBC na Young Africans mashabiki wao?
Mashabiki wa Yanga mpira kwanza hawajui. Yaani hilo ndo moja. Sasa kama yule kapteni anajua mpira, na hapa ndo GB sijaingia leo, nilikuwa nafundisha nje. Yaani ningeingia mimi ndo balaa tupu.
Wanasema mmeogopa.
Umeelewa? Mimi nilikuwa kocha. Si unaona medali nimevaa hii, naogopa vipi na katishi?
Kina Kisugu hajaonekana.
Nishavaa medali ya dhahabu.
Kisugu hajaonekana.
Nani? Kisugu leo, Kisugu ana na hapo tumefuga wachezaji wengine kuelekea mechi inayokuja. Kwa sababu hii mechi itachezwa tena Dodoma, mechi itachezwa tena nini Mwanza, mechi itakuja itachezwa Tanga, Arusha, mikoa yote tunazunguka Tanzania nzima katika kuhimizana nini? Katika kuhimizana swala lazima la kuweka umoja katika nini? Katika mpira wetu nini wa Tanzania.
Unahitaji tena GBC na 4?
Sisi tunawahitaji muda wote hawa, kituamsha hata usiku, hata waseme sasa hivi tuame, sasa hivi twende Azam Complex, tunafunga tena. Si umeelewa? Si umeelewa? Tunafunga tena sehemu yoyote, sio kituambia twende, hata aseme sasa hivi ziweshwe taa, turudiane nao, tunafunga muda wote. Sisi tuko vizuri bwana.
GB wanasema bahati ilikuwa mbaya kwa golikipa nambari 1 wao Kobis. Kabla mchezo hujaanza akaumia, labda ndio mmewaweza hapo.
Yaani ile ilikuwa ni mbinu yao ili wamuingize golikipa wao under 20. Ndio maana Kobis kajifanya kaumia, akaingia golikipa under 20. Yule mtoto nani asemjua? Yule anadaka under 20. Hata wale wachezaji wote walioingia ni wachezaji wa under 20. Sisi tumeingiza mashabiki wa Simba na magoli wamefunga wachezaji wa Simba. Mashabiki wa Simba kafunga influencer Dr. Mo ambaye ni mwenyekiti wa nini? Wa Tanzania Sports Influencers, sawa? Na amekuja goli la pili amefunga nani? Tobi. Kwa hiyo magoli yote amefungwa na mainfluencer wa Simba, wafanyakazi wa Simba.
Kwa Yanga ndio walikuwa.
Umeelewa? Wao ndio walikuwa na mamluki. Umeelewa?
Mmewapiga na mamluki wao.
Tumewapiga na mamluki wao kwa sababu picha limeanza nani msemaji wao. Sawa, Ally Kamwe alikuja huku akakagua huku kwetu. Tunataka kwenda kwao kukagua, wamenikataa kwa sababu mimi nawajua wachezaji wa ndondo. Yule golikipa ni golikipa under 20, wala watoto wote walioingia wote walikuwa wanacheza ndondo hapa. Tunawafahamu wote kinesi pa.
Ally Kamwe anasema kipindi cha pili mliingiza wachezaji 14 badala ya wachezaji ambao walitakiwa kuingia. Unasema
Hiyo inaitwa mfamaji aishi kutapatapa. Kizuri tushawagonga, tushawashenyeta, tushawakaragaza, tumeshawafanya vya kuwafanya. Wao wanatakiwa waandike barua, waombe marudiano.
Twende Dodoma au Mwanza, twende tukacheze tena.
Kwa hiyo hii imefungua kodi ya kuwaweza kuwafunga kwa timu kubwa.
Mechi ya timu kubwa ni mechi ya timu kubwa, hii ni mechi ya mashabiki. Umeelewa? Na hii ndio inasababisha nyinyi mnapoteza maana halisi. Hii ni mechi ilikuwa special kwa ajili ya mashabiki wa Simba na nini na Yanga katika kueneza umoja wa nini? Umoja wa ushabiki. Umeelewa? Kwa sababu mpira sio nini, sio uadui. Kwa hiyo kikubwa, hii ndio mechi ya kwanza, sisi tumewafunga, nao watajitafuta kama wataweza kutufunga sawa, lakini sisi kila kuna kuendelea. Huwa mara nyingi mechi kama hizi Yanga huwaga hana sei. Kulikuwa na mechi ya Mtani Jembe, unaikumbuka? Imechezwa mara ngapi?
Takriban mara Simba zote alikuwa.
Mara tatu, zote kapigwa Yanga mpaka wakasusa. Na hii na sisi ukishaweka hela, kuna milioni 20 hapa tushachukua. Yaani si ukishaweka hela tu sisi hatuna jambo dogo. Kwa hiyo hata hii nayo watakia.
Kwa hiyo zile mnazofungwa kwa Mkapa hazina hela zile.
Ni zipi?
Zile za kwa Mkapa.
Sasa mechi ya ligi na hela. Yaani wewe mwaka mzima unacheza unagombania milioni 50.
Sasa mbona mnalalamika mnafungwa mara sita mfululizo?
Mara bado ndo dalili ndo hizi za kufungua kodi. Na kodi kaanza kufungua nani? Real Madrid. Madrid alipigwa mechi ngapi? 5. Alafu mechi ya sita si Barcelona kafa. Juve nani Inter Milan mechi 9 kafa Inter Milan. Ukienda Ujerumani Dortmund na nani? Na Bayern Munich mechi 9 kafa Bayern Munich. Kwa hiyo kila sehemu Manchester na Liverpool, mimi nakupa kodi za mpira.
Hizo zote unazoniambia watu hawana migogoro.
Manchester na Umemtoa wapi naye jamani? Mbona kavamia kijiwe simuelewi.
Hizo zote watu hawana migogoro, wamemaliza.
Vipi wewe mtu wa Yanga kwani umeumia? Mimi nakwambiaga wewe Yanga unaumia, unaumia nini sasa?
Jibi wanasema hii ndio sehemu yenu pekee ya kupata furaha, mashabiki wa Simba. Kule kwengine wote ni mwendo wa kuburuzwa.
Ukikosa flag guest unaitafuta flag hata uchochoroni.
Ukikosa furaha wewe umekuja kuitafuta.
Guest unaitafuta flag uchochoroni. Yaani mimi nitakapokukuta ndo hapo hapo mimi nachukua flag yangu.
Jibini kama mmetoa funzo sasa kwa kina Jai Shalea wa namna ya kuwafunga Yanga. Hii kamati jaribu
Hapana, tuwatakie heshima wachezaji wetu. Tuwatakie heshima wachezaji wetu. Hii ni mechi ya mashabiki, tumecheza kishabiki na tumepata matokeo. Basi ibakie hivyo.
baadhi
Masuala ya wachezaji wakubwa hayo ni masuala mengine. Ile mechi isihusishwe kabisa na mechi hii, kwa sababu watu ndo walipotosha mpaka hii mechi ikaonekana kwamba yani kama watu wa Simba tunatafuta flight kupitia mashabiki.
ya mashabiki
Hapana, hii mechi ni ya mashabiki kwa ajili ya kuhimiza umoja wetu wa mashabiki na kuuzindua rasmi umoja wetu wa Tanzania Sports nini Influencer Promotion, ambao mimi ndo msemaji wa wasemaji wote. Yani mimi ni bosi wa Ahmed Ally, mimi ndio bosi wa Ally Kamwe, mimi ndio bosi wa Masanza, mimi ndio bosi wa Christina Mwagala, mimi ndio bosi wa Tobias Kifaru. Nani nimemwacha?
Zaka.
Mimi ndio bosi wa wako chini yangu, yani mimi ndio msemaji wao, yani msemaji wa mainfluencer wote Tanzania. Sio, umeelewa? Kwa hiyo hii mechi ilikuwa kwa ajili ya mainfluencer wa Tanzania. Wawe Azam wawe nani, ndio maana ya mechi hii. Kwa hiyo tusiharibu maana halisi. Kama kuna baadhi ya wasemaji wenzetu wengine ambao walijitenga na umoja, sasa hivi wanaona gere, wanaanza kuongea vitu ambavyo viko tofauti tangu juzi.
Leo mmemaliza sintofahamu zenu.
Jambo limepana kiasi gani?
Tumemaliza sitofahamu kwa sababu alisema kwamba bwana GB tukifungwa Yanga watahesabu mara 7. Tukamwambia si hatufungwi. Hii ni mechi ya mashabiki, ndio mechi ya kwanza, sio mechi ya 7.
Jibi
Kwa hiyo
Kesho albadili ipo.
ulionekana ukimwaga vitu kwenye goli.
tumeshinda, nao waende sasa, wapelekeni mic waende wakaongee, washangilie.
Kesho albadili ipo.
Kesho albadili kama kawaida. Hivi hapa ninapotoka sasa hivi hapa tunaenda kukaa na tunaenda mkesha. Albadili yetu iko pale pale.
Jibi ulionekana kuna video unamwaga vitu kwenye goli pale.
Umeelewa?
Ulikuwa unafanya nini pale?
Yeah? Pale.
Au ndio mambo unafanya tayari?
Dabi ina tradition na ina nini?
Nini?
Ina science ya mpira. Sasa ile ilikuwa tradition.
Ulienda kumwaga nini pale?
Ile part 1 bado part 2. Utashangaa siku nimepanda juu ya paka afu nazunguka uwanja.
Baadhi ya mashabiki wanasema hii kamati ya mie Simba sasa. Kamati ya leo.
Hii. Kamati ndo hii inarudi.
Kamati ya ufundi.
Hii utaiona hii. Hii utaiona kwenye mechi ya nani, mechi ya kwanza tutakaocheza na nani?
Mwezi wa tatu.
Tuna mechi na experience. Kamati hii ndo itatumwa Tunisia, itarudi na pointi 1 au 3. Alafu itakuja hapa itapata pointi 3.
Hebu tuzipige hesabu za Simba kufuzu michuano ya kimataifa.
Kufuzu.
Kwa kamati hii ya Simba, kwa kamati hii ya leo.
Pointi ngoja, pointi 4 anazo nani? Experience di Tunis.
Point 4
Anazo 4, sawa eh? Alafu 3 anazo Atletico di Rwanda, 3 anazo nani? Stade de Marie.
10.
Simba anafuzu na point 10. Mimi ndo shabiki mwenye moyo mgumu kuliko mashabiki wote. Unakumbuka mwaka ambao Simba tunapigwa na Horoya Athletic Club, alafu tukaja hapa tukapigwa goli 3-0. Mashabiki wa Simba wote timu waliitupa jalalani, mimi nikaenda nayo. Umeelewa? Tukaenda kwa Vipers tukampiga nje ndani, tukarudi tukamsubiria Horoya Athletic Club tukamtia goli 7. Simba anafuzu. Kwa hiyo hata hii Simba anafuzu. Yaani Simba tunaenda kumchomoa Experience di Tunis nafasi ya 3, alafu tunaenda kukaa sisi. Yule haendi.
Bibi, imani ni kubwa kiasi hiki kwa Steven Barker.
Naijua Simba yetu. Sio Steven Barker, Simba. Simba kwanza. Simba tukikaa katika slogan yetu ya Simba nguvu moja. Experience anatupa pointi 4.
Alafu hawa wajinga wajinga wengine wanatupa pointi tatu tatu wote.
Nani alistahili kuwa man of the match leo?
Man of the match leo. Leo man of the match bwana, hakuna mjadala, ni Tobi. Yule ndo man of the match.
Kauwasha.
Amezuia hapo, amefunga.
Show ya Mzaramo
Asanteni sana, nina shughuli maalum.
Umeiona?
Umeiona show?
Ah, show ya Mzaramo nimeiona. Na shughuli maalum jamani. Mimi ndio kit manager. Naenda kukusanya jezi.